Kutualika hapa kwa ibada ya shukurani, tukija hapa Kitui tangu tulimaliza mambo ya uchaguzi. Na tungetaka tuchukue nafasi hii na wakaaji wa Kitui tuseme Rais William Ruto na sisi zote tuko na shukurani kwa zile kura mlitupatia. Asanteni sana. Hata kama haikufika pahali tungetaka, at least mlituongezea ile ya 2017 na tunaona tunasonga tunasonga, na kwa hivyo tunashukuru sana. Rais wetu ametuagiza ya kwamba tufanye kazi na tusaidie kila Mkenya, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye si rais wa wale walimpigia kura mingi. Yeye anaunganisha Wakenya wote, watafanyiwa kazi bila ubaguzi. Na ndio mimi nimekuwa na mkutano na magavana wenu na makaunti commissioner wote, na tumekubaliana jinsi ya kufanya kazi. Na Mheshimiwa Rais, tumepanga kesho Jumatatu na Jumanne hapa katika kaunti zetu tatu za Ukambani wataweza kupata chakula ya kusaidia wale ambayo wako na njaa. Yetu ni kuomba magavana wetu na makaunti commissioner na viongozi washirikiane, wasimamie hiyo chakula ipeanwe na njia ya uwazi, isikuja kupata miguu na kwenda kando, ifikie kila mtu. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba hata hapo mbele tutaongeza chakula, tukiendelea kuomba Mwenyezi Mungu atupatie mvua, ndiyo hali hii ya kiangazi iendelee kwenda chini kidogo. Pia Mheshimiwa Rais, ningetaka kukujulisha ya kwamba tumefanya mipango kabambe mambo ya usalama kwa zile shida zimekuwa hapa, inaangaliwa vizuri na maofisa wako kwa ground na kazi inaendelea, na ni matumaini yetu ya kwamba kile kisa kilitokea hatutakuwa na marudio ya hiyo maneno. Nimeona mheshimiwa na gavana mnatetea watu wetu wa UDA. Sisi tunajua kuchunga watu wetu, lakini vile ninaona pia gavana unatetea hawa tuwasaidie serikali kuu, hata wewe kwa kaunti tuchukulie wengine utusaidie, ndio tusonge pamoja. Si iko namna hiyo? Si hata gavana atusaidie? Na huyu gavana ni muungwana, tulitaka akuje pande yetu, lakini siasa hapa ikamchanganya kidogo. Gavana Wavinya Ndeti, sisi hatuna shida na Mheshimiwa Kalonzo, tunamngoja. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta, tukimtafuta akuje kwetu, anarudi kwa ile mzee ya kuzimia. Hata siku ameaibishwa, sisi ndio tulikuwa tunamtetea. Mlisikia nikimtetea? Anaitwa interview, anaulizwa ati jina yako ni nani? Leta kitambulisho. Bibi yako anaitwa nani? Ulibatizwa mwaka gani? Kwako ni wapi? Akaangaishwa, lakini hatoki huko.